Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar JKU, Kanali Makame Abdalla Daima amezindua mkutano mkuu wa JKU huko makao makuu ya jeshi hilo Saateni, mkoa wa Mjini, wilaya Mjini Unguja. Katika mkutano huo, Kanali Daima ambaye pia ni mgeni rasmi wa uzinduzi wa mkutano huo amesema miongoni mwa sheria na kanuni za jeshi hilo ni kufanya mkutano kila mwaka wenye lengo la kuangalia utekelezaji wa kazi za JKU kwa mwaka wa fedha 2024-2025 pamoja na kuzipatia ufumbuzi changamoto zilizopo.
Mkutano huu ni kutekeleza matakwa ya kisheria ya JKU ya mwaka 2003 kifungu cha 7 kwenye mabano 1 na kifungu namba 9 cha kanuni ya JKU ya mwaka 2010. Kwa hiyo mkutano huu upo kisheria kwenye jeshi letu. Tunataka tuone mipango, tumetoka wapi, tunakwenda wapi, mwakani tunakwendaje? Ndo maana tuko hapa hichi kikao.
Aidha, Kanali Daima ametoa shukrani kwa Rais Dr. Mwinyi kwa kuamini katika utendaji wao wa kazi kwa kuwapa miradi mbalimbali ya utekelezaji.
Nitoe shukrani za pekee kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kutuamini. Ujenzi wa viwanja vya maonyesho vya biashara Dimani nayo pia niwapongeze, ingawa bado hatujamaliza napo, lakini nawapongeza kwa ushirikiano wenu mpaka tulipofikia. Takriban miradi yote hiyo inakwenda vizuri.
Kwa upande wake, Kamishna Mkuu wa Chuo cha Mafunzo Zanzibar Magereza Hamis Bakari amesema kufanyika kwa mkutano ndani ya JKU hupelekea uimarishaji na mwelekeo mzuri wa jeshi.
Kwa hiyo uwepo wenu hapa ni matumaini ya jeshi zima. Kwa hiyo mtakachokijadili hapa ni kwa manufaa sio yenu nyinyi peke yenu, lakini manufaa hata yule ambaye anaingia leo JKU, basi nyinyi ndio mnatengeneza mustakabali wake. Kwa hiyo muweze kuona uzito wenu na uzito wa kikao hiki.
Hata hivyo, Kamishna Hamisi amewataka maofisa na askari wa JKU kutumia nafasi hiyo vizuri pamoja na kuendeleza ushirikiano katika kazi ili waweze kufikia malengo waliojiwekea.
Tushirikiane kwa ngazi zote. Ushirikiano unajenga au bomoi. Kwa kushirikiana tutakosoana, tutapongezana, lakini pia tutafika mahali tutafanya kitu kwa umoja wetu. Lakini kila mtu akifanya kivyake, lazima kuna sehemu tutatofautiana, mwisho wake itakuwa ni shida.
Nikiripoti ni mimi Consolata Emil, Sunet TV.